Mwanangu amegairi, atake mume wake afe.
Nini?
Amegairi.
Hivi unadhania hichi kitu ni rahisi sana eh? Sio jambo rahisi. Ni siku ngapi umeshatumia dawa? Ndani ya siku 90 umetumia siku 60, elewa hivyo.
Hakuna namna yote baba. Naomba utusaidie baba yangu.
Amna.
Yaani hakuna kabisa kabisa baba ya kufanya wewe ili mwanangu apate nani tu baba. Nakuomba baba yangu msaada. Wewe ndio msaada wangu, nakuomba unisaidie babangu. Fanya chochote kile ili mume wake tu asife baba.
Sawa. Ipo namna. Ila anayo binti yako mwenyewe.
Anayo binti yangu.
Ndiyo, anayo binti yako mwenyewe jinsi ya kurejesha.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Aisee, wewe Jeje ulikuwa wapi bwana? Nakuita muda wote unachelewa, unataka unikute nimekufa au?
Sasa wewe Bigi utakufa na nini sasa? Eh? Kitu gani kitakuwa? Unajua mimi hapa kuna fundi huyu Masai. Umeona hii nyumba hii? Hii nyumba hii ya blaza yangu iko town huko mjini. Amenipa hii nyumba mimi niisimamie kila kitu. Lakini huyu fundi Masai nimeshampa hela. Eh? Kozi hapandishi, kila siku ukija kozi ile ile. Mchanga pale mwambie ashushe tipa hizo mbili, kashusha tipa moja, kala hela. Mpaka saizi hajatokea. Umeona bwana? Kwani kuna nini?
Hebu sikiliza bwana, achana na masuala ya majumba. Mimi mwenzako leo nimeyakanyaga. Nimeyakanyaga. Si unamjua Mideko?
Mideko namjua.
Mideko amefika geto amezingua. Nataka kuomba mchezo analetea mambo yake ajabu, nikamtia kweli mabanzi. Hajakaa vizuri nikamtia bata la meno. Akaondoka anaanza kujilizaliza pale. Ile naotoka tu nje namkuta bla zake Midevu amekuja. Tena akawa amekuja kishali tu kazipanga. Kweli nikamteti, nikampa left, nikampa right, nikampa moja ya nyeti. Nikajua mchezo umeisha, naondoka, akanivizia, akanipiga mbonge mmoja mgumi hapa. Yaani mpaka ninavyoongea sasa hivi sijui huku ndani kuna nini, maana kuna uma hatari.
Nitie hata dola.
Jeje, kuwa makini bwana, acha ujinga huo.
Tuna kwanza tuna hivi.
Jeje, tulia, ili bega ndio ndo kapiga sana hapo, yule jamaa bado kidogo atoe ili.
Da! Da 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 da. Bigi. Yaani wewe Bigi wewe umezingua. Mwanamke apigwi mwanangu sana, mwanamke apigwi, mwanamke apigwi baba.
Na mwanaume anyimwi. Yaani mwanaume akiwa ameshajipanga, amejiandaa kila kitu, amejikoki, kumnyima hiyo ni dhambi. Kwa hiyo yeye ndo alianza kutenda kosa alafu mimi nikamaliza.
Achana hayo mambo bwana. Ukinyima unanyimika tu muda mwingine. Kwani kitu gani? Muda mwingine unaonyesha ushujaa mbele yake. Bigi nikupe hiyo siri. Akikunyima baridi umeninyima eh. Unachukua sabuni yako, povu lingi kama kawaida tu mwenyewe unajua. Moja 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 safari moja moja, anza Hamza kanuni wenyewe sema Hamza kanuni, Hamza kanuni. Unafika safari yako afu mwenyewe ndo anaona kweli hili jitu. Mwanamke apigwe, utakuja kuua mwanamke geto upate kesi Bigi.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Yule jamaa amekuja kishari, mimi kashanipiga mgumi mmoja hapa. Tayari hali yangu imekuwa tabani, lakini mimi najua sio mnyonge Jeje. Wewe ushapigana na watu kibao kwa kwenye masuala yako ya DJ hivi, masuala ya vigodoro, wauni wanataka kuliamsha, unatuliza mziki unaendelea.
Ash, sana. Umeona ili kwa kidunchu. Lakini mambo ile afu mimi noma naruka kama komba, kama nyani, kama ngedere na chumpa na kupiga kweli mbakati. Mimi noma. Napigana.
Kwa hiyo nimeona nikufuate wewe, tu tukafanya ambushi jamaa tuchukulie sisi wanyonge.
Unasema?
Hujanielewa? Tu tukafanya ambushi jamaa tuchukulie sisi wanyonge.
Ah baba. Na kupima kwanza.
Mama. Mama. Wifi. Wifi. Wifi.
We! Haya. Nyumbani kwangu umefuata nini? Haya, toka nenda kwenu. Nasema ondoka sasa hivi, sikutaki kukuona hapa.
Mama.
Hala? Nimekwambia ondoka. Wewe umefuata nini hapa?
Mama. Punguza ukali wa maneno, mimi sije kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja tu kukusaidia kazi za humu ndani, nioshe vyombo, nifue, nipike na zangu nyumbani kwangu.
Sija kwa ajili ya ugomvi kabisa mama yangu.
Yaani eti mama, nimekuja kuosha vyombo, kufua, kudeki, nipike, niondoke nyumbani kwangu. Kila siku unanifanyia wewe usafi. Au ndio umetumwa na mama yako? Muje kuchukua uzi kwenye kufua, mwende mkaniloge. Ngedele wa mkulanga we. Mwangalie kwanza, miguu yake kwa ufagio site. No! Ondoka nyumbani kwangu, unafuata nini?
Mama, nisikilize. Sija kwa ugomvi na kila siku sio siku ya vita. Leo ni siku ya amani kabisa. Nimekuja kukusaidia kazi mamangu. Hasa maneno mengi yanakutoka wewe unaniita paka ngedere, binadamu ameshakuwa ngedere tena mama.
Wewe amani wewe unaijua? Yaani mimi nakushangaa wewe ukanisaidia mimi na matusi yote unanitukana leo jifanye mwema uje kwangu uje kunisaidia mimi kazi. Au umetumwa?
Mama.
Ondoka, nishakwambia ondoka nyumbani kwangu.
Lakini mama, matusi yalishapita, kwani ni leo hapa?
Mimi sijasahau, toka, nenda kwako, mimi sijakuita hapa. Umekuja kufanya nini hapa?
Nisikilize mamangu. Sijaja kwa ugomvi. Ili nikudhihirishie kwamba sija kwa ugomvi, nimekuja kufanya hizo kazi za nyumbani. Ngoja nikazifanye.
Ai, wewe, usiingie ndani kwangu wewe. Ala! Tena usiingie kabisa. Usiniamshie mashetani ya kwetu, ondoka kwenu. Ala!
Mama, basi asikutoke mengi, naondoka.
Nenda. Mimi nimekuita hapa. Mwanga mkubwa wewe.
Hivi wewe Bigi, wewe unatakaje maisha yangu niishi vipi? Unataka mimi nife mapema? Baba, mimi siwezi kwenda kukusaidia wewe mwili, yani wewe una mwili mkubwa, mwili nyumba, mwili wa tembo, mwili wa kifaru. Nikusaidie mtu kama mimi na mwili kama mbwa wa malaria? Sikiliza nikwambie bwana Bigi, mimi siwezi kukusaidia wewe, maisha yangu bado nayapenda mimi mwenzako. Mimi usiniharibie maisha yangu, usitaki maisha yangu yawe mafupi kwa ajili yako Bigi. Umelianzisha baba, limalize mwenyewe. Unakuja kwangu mimi kinjeketule mwali ni eti nikupe msaada. Msaada gani?
Alafu jeje naye imekuja nikajua utakuwa mtu wa maana. Maneno gani unaongea sasa? Si maneno ya kiwanki haya. Yaani mwamba amekuja kuomba msaada alafu unaongea maneno ya kiwanki. Wewe sijawahi kuona ukipigana. Unatumia vizuri kabisa leo pengo lako, unamtemea mtu mate anakuwa oni, unampiga ngumi. Leo unanikataa jeje? Lakini wewe jeje, si umeniambia unaruka wewe?
Eh? Hayo mambo nishastaafu kitambo sana. Hayo mambo hivi nishastaafu na cheti ninacho nyumbani. Kwa hiyo siwezi tena kurudi kwa sababu nishastaafu. Hata nikionekana mtaani napigwa nitafungwa. Ya nini tena? Bwana, kalimalize mwenyewe. Halafu usichokijua wewe, yule bwana ni mchawi.
Ah, sasa naanza kupata picha. Kumbe yule jamaa ni mchawi eti. Na ndio maana nilivyokuwa nimempiga ngumi hivi, ghafla nikaanza kusikia kizunguzungu. Na mtazama macho yake yanawaka namna hii. Pale ndo akanipiga ngumi moja kwa mbali, lakini kanikuta na kila kitu tumboni kaa kimeharibika.
Umeona mambo haya?
Kumbe jamaa mtu wa mazingira eti.
Ndio yuko hivyo yule mchawi, alafu hata mkono mwenyewe pia anaujua. Huu mkono upa anaujua vizuri. Wewe umeyavagaa, umemchukulia poa, atakuua siku nyingine. Usimwone vile akakaa hivi kama mnyonge mnyonge, bwege bwege, midevu hii mingi kama mananasi, yule jau. Sijui kuna picha moja inaitwa Pipa Ghost hilo.
Kwa yule ndo Pipa Ghost mwenyewe yule.
Huyo Pipa Ghost nakwambia akikupiga ndonga hivi, lazima uoze. Sijui umeelewa? Sasa hapo mimi hapo mashaka yangu wewe tayari umeshaoza. Sasa kikubwa mimi ushauri wangu nakwambiaje Bigi, nenda Dar es Salaam mjini huko. Nenda kachukua vipimo, ufanyiwe check up mwili mzima. Wakuangalie vizuri hapo ulipopigwa hapo. Uenda tayari kumeshaoza. Sijui umeelewa?
Okay. Hilo jambo naweza nikawa nimeliafiki jaji, unajua toka amenipiga nikitoa vitu vinakuwa vinanuka marudufu na vile nilivyozoea. Kumbe ndani kumeshaharibika eh.
Tayari mimi namjua yule, namjua mchawi afu ngumi zake ngumi, yani yule ngumi umeme. Hapo ika kuonea huruma. Sijui umeelewa vizuri. Umeelewa Bigi? Sasa mimi bwana sina muda wa kupoteza kwa sababu huyu Masai tayari kameshakula hela yangu, sawa? Mpaka leo hii nyumba kama nilivyokuambia vitu vipandi hapa, kaka akija hapa akiona nyumba yake iendi nitaonekana mimi nimekula hela, kumbe mimi sijala kala Masai. Namfuata huko Masai kumtafuta achukue na vijakazi wake, sijui saidia fundi waje kumalizia hii nyumba. Sasa wewe kama unaendelea hapa kukaliza hii nyumba, kaliza, ila kaa vizuri usije kubomoa matofali, maana mwili wako na matofali yenyewe hajakaza. Kwa hiyo sasa mimi naenda kumtafuta Masai na wafundi wenzie vibarua waje kumalizia hii kazi. Sasa wewe kama unanilindia nilindie, na kama kwanza toka hapo utavunja matofali hajakaa vizuri. Ondoka hapo Bigi. Maisha hayo mimi kwa kusaidia mtu mzima na unene wako huo ni aibu.
Wewe una lolote, amekuja hapa kumbe ni mambo ya kiwanki tu. Wewe ni muoga, una lolote, unadanganya danganya Pipa Ghost, umewahi kumuona anao Pipa Ghost gani yule boya tu. Lakini inawezekana kweli jamani Pipa yule.
Hebu acha nikafanye check up kweli kama anavyosema Jeje, nisije nikaaga dunia.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Leo mume wangu umependeza, ili shati ukivaga nalipendaga, nakumbuka kipindi kile ulikuwa unanitongoza.
Hivi naomba nikuulize swali. Uliniambia hivi karibuni ulialikwa kwenye shughuli gani?
Mume wangu na wewe. Shughuli nikwambia iko pale kwa kina hawa pale tunapafahamu. Kwenye ile nyumba ya chini pale ndio kuna shughuli, lakini mimi hata siendi.
Kwa nini hauendi mke wangu?
Sasa mume wangu jamani, ulishanikataza. Na mimi sitaki nikukwaze mume wangu, nikaona hata nisiende.
Sawa, lakini kwenye shughuli hii mke wangu nakuruhusu nenda. Nataka uende, lakini pia nataka kujua gharama ya sare ni shilingi ngapi?
Mume wangu unasema kweli niende au unanijaribu unanipima?
Nakuruhusu mwenyewe, na ndio maana nakuuliza gharama ya sare ni shilingi ngapi?
Kijola mume wangu 15,000 tu, kwa sababu kijola chenyewe kina mtandio. Ndio maana amefanyia 15,000. Ingekuwa kina mtandio 10,000 tu. Lakini mimi nataka kile cha mtandio nijistiri.
No. Ah, sawa. Na kutengeneza nywele zako shilingi ngapi?
Kutengeneza nywele 15,000.
Kwa jumla unasema kwa shilingi ngapi?
Yaani 15,000 ya nywele ukijumlisha na ile 15,000 ya kijola inakuwa kama 30,000. Lakini hapo kwenye 30,000 hapo ukiniongezea 10,000 nikatunza mimi pale nikajishauta, unajua mimi mume wangu ananipenda, ananitunza vizuri. Yaani pale ukiniongezea shilingi 10,000 utakuwa umetisha. Hapa mume wangu umetisha. Lakini sasa hapa inakuwa bado nanilio
No.
10,000 kucha.
Hivi we mgeni kwenye hiki kijiji eh? Mgeni eh? Unajua hii sura hii, yaani sura ni ngeni sana. Yaani kama namba hii, namba hii. Yaani kitu nywe kabisa. Eh? Modeli ni mpya hii. Sijawahi kuiona hii. Mimi unanijua? We bubu au? Hii hapa. Hii hapa. Eh? Ah, sasa mimi hapa naitwa Jeje. Yaani DJ, yani DJ mkubwa sana kwenye hiki kijiji. Hakuna mtu asenijua Jeje. Ukizungumzia Jeje unamzungumzia kujisemea wenyewe waliwatani au superstar wa kijiji hiki DJ.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Ewa. Jeje mimi. Yaani mimi Jeje sijai kukataliwa. Haki ya Mungu huwezi kunikataa. Sasa kunisaidia hapo sasa. Mimi bwana sitaki nizunguke mbuyu. Hata kama mnene, acha tu niukumbatie. Tajua na kukumbatia vipi hata nikiushika hivi. Sawa. Mimi bwana, kusema ukweli, mimi nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Tuanzishe mahusiano, tulale pamoja, Mungu akijalia, tupate vitoto, tuzae pamoja. Usiku tukumbatiane kama konokono au jongoo amebebana. Unasemaje kipande hiko? Kwanza unaitwa nani?
Jonita.
Baba we kidume. Baba ukifa uozi na ukioza unuki mume wangu. Mashallah, Mwenyezi Mungu kuniletea huyu baba. La.
Lakini pia hizo pesa nimekupatia na nimekuruhusu uende kwenye shughuli kwa masharti. Sharti langu la kwanza, utakapokwenda kwenye shughuli hakikisha saa 2 huo umesharudi hapa nyumbani. Na kwenye shughuli hiyo sitaki kucheze chula, si chula mama, si vua dela, so sitaki bwana hizo mambo kwenda kuvua dela, mara rusha rusha huko nini, si saula mama nguo, na shota ila sitaki kwenda kuna shota ila huko. Maana pale zikipigwa nyimbo, leo DJ nani? Piga ngoma ya Zuchu, hani?
Sitaki.
Yaani mume wangu kumbe wewe hizo nyimbo unazijua.
Yes, nasikiaga sikiaga si kwamba kwa mtu wa DJ Jeje si Jeje. Huyo mtoto huyo unakaribia kujifungua, kwa hiyo jitahidi ucheze kwa step.
Baba, mimi nasema hivi, ukiniongeza 10,000 hapa, sichezi chula mimi. Sichezi nini? Sifanyi chochote. Mimi nikifika pale navaa kijola changu natunza naondoka. Niongeze tu hapa 10,000 tu. Sichezi chula yani. Yaani hapa mume wangu umetisha. Yaani baba. Babangu. Yaani hapa wewe ni mwanaume, mwanaume, mwanaume tena. Mume wangu. Sichezi chula, narudi nyumbani mapema na kupikia vizuri. Unakulaga kuku ile? Au bata nichinje?
Yoyote tu.
Yaani nakuchinjia kuku mume wangu, na kupikia na kurosia, ndo naenda kwenye shughuli. Alafu saa 2 nishafika hapa baba.
Sawa mke wangu, nadhani sasa una furaha.
Hapa ninafurahi mume wangu. Mume wangu kuna matunda ndani nimekuandalia.
Mke wangu asante.
Nenda bwana kale. Nihakikishe. Je, kanipa feki zenyewe hizi kweli? Ela hizi za moto hizi. Ela hizi za moto nisicheze chula. Alafu DJ mwenyewe ndo kama yule Jeje. Yes, sijui kama nitaweza. Jeje atasikia wapi faa? Ingia kati. Mimi tena hapa.
Jonita. Johnny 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 Jonita naumia moyoni, Jonita nakucheki sikuoni, Jonita naumia moyoni, Jonita sababu yako wewe, Jonita nabandwa na kiwewe, Jonita Johnny Johnny Jonita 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 sababu yako wewe, Jonita. Una jina zuri sana. Wewe Jonita Mr. Blue kabisa.
Panapotakiwa pesa hapataki maneno.
Mindo Jeje sijawahi kwenda na muda kidogo, kila nikimwaidi dem
Jonita. Toka nishika wanakwambia mwili mzima unatetemeka. Ndio ugonjwa wangu jeje kutetemeka tetemeka hata tudogo. Unaona sasa baridi akati mtu kanishika nigusa. Jonita.
macho kila dem nikimwona naishia kumtazama, siendage na
Poa. Ngoja nikamtafute fundi ila leo nitakutafuta Jonita mpaka nikupate. Mtoto mzuri kama wewe. Eh? Jonita, saluti la Kigambo. Wa. Jonita. Johnny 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 Jonita naumia moyoni. Jonita nakucheki sikuoni. Jonita naumia. Jonita nakucheki sikuoni. Jonita naumia moyoni. Jonita. Johnny Johnny Johnny. Ah! Jonita.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Mganga Mwakatobe naye anafanya yake, anapiga nyanga ili mambo yawe mwake. Alimpa dawa, dawa udindile, akitupiwa madawa ili adunde. Alimpa dawa, dawa udindile, akitupiwa madawa ili adunde.
Shoga yangu acha kwanza kucheza naye. Ili kopo hili. Maana hiyo habari nataka kukupa. Leta kwanza nayo kamba. Haifai nikuambie kwenye hili kopo. Funika kabisa shoga yangu. Tufunike.
Tokea nikufahamu shoga yangu, tokea nikujue pacha yangu, hujawahi kuwa na vibe kama hilo kuja nalo leo.
Maana sitaki kujieleza sana, nijilimbwase. Acha kijieleze chenyewe. Hesabu kwanza. Shika uhesabu. Sijawahi kupata kitu kama hichi kichwa hicho.
Taratibu zita isi hela hii.
Ndio hela hesabu.
Hebu nipe mate.
Hesabu.
50,000 faa wewe.
Ndiyo 50,000 shoga yangu.
Wewe faa umeenda kudanga wewe.
We koma. Koma. Tena ishi hapo hapo. Ushiko na mimi nadanga?
Sasa umepata wapi hela zote hizi?
Hilo ndo swala kuniuliza mimi.
50,000 hiyo shoga yangu. Hizo yeye kanipa yule bwana. Tena sijamuomba mimi, sijamlilia shida zangu wala yeye mwenyewe kama unavyomjua shemeji yako kaanza.
Ndio.
Mke wangu vipi shughuli? Sijui nikamwambia shughuli ipo lakini mimi sitaki kufanya nini? Sitaki kwenda. Kwa nini? Kwani kijola shilingi ngapi? Nikamwambia kijola 15,000.
We.
Shika, kanigia 15,000. Akuishia hapo shoga yangu. Na hizo nywele kutengeneza shilingi ngapi? Nikamwambia kutengeneza nywele 15,000. Kama unavyonijua shoga yako.
Jumla 30 hapo.
Jumla shilingi ngapi hiyo?
30.
Ehe. Sasa hiyo shilingi 10,000. Nikamwambia bei ya kucha katengeneze kucha kama ni wa Dar es Salaam kipindi hicho. Kaniga shilingi 10,000. Sasa kwenye hiyo 10,000 ya mwisho. Hiyo 10,000 ya mwisho ina masharti ya moto hiyo 10,000 ya mwisho.
Ndio.
Kaniambiaje?
Dawa ya ndoa,
Tulia. Tulia. Nimekubamba sijakubamba.
Umenibamba lakini sio sana.
Hivi wewe una akili au una matope? Eh?
Zimo, zimo.
Najuta kukupa kazi, najuta kukupa kazi yake ya Mungu. Hivi fundi, kwa nini unifanyia vitu vya ajabu? Ile nyumba ile na miezi mingapi pale? Mbona ipande juu kila siku iko pale pale na mimi nishakumalizia. Wewe tapeli eh?
Sikia boss, nikwambie. Mimi katika mtaa mzima huu wa Mwalusembe ndio fundi mwaminifu. Mabosi wengi wananitafuta mimi, mainjinia wengi wananitafuta mimi kwa sababu mimi ni fundi maarufu sana. Alafu mimi ndio fomeni wao. Kwa hivyo basi hapa katikati hapa nilikuwa na matatizo kidogo, ndio maana sikuweza kumalizia nyumba yako. Hivyo nipe mwezi huu, mwezi mmoja. Nalifanya swala lako vizuri na bosi wako atakuta nyumba yako imeisha.
Wewe chizi nini wewe? Wewe ushakung'atwa meno eh? Yaani mtu kakung'ang'ania kakung'ata meno, yani kung'ata meno. Ushai kung'atwa meno?
Meno haya.
Kung'ata meno nitakupa vindosi, nitakupa mijebu. Wewe fundi wewe usiniletee matata. Ile nyumba ile mimi nimegewa hela cash net. Nimalizie nyumba ya watu. Mwenyewe yuko da. Akija pale nyumba bado iko vile. Haya, nimekupa hela mchanga, ulete tipa ngapi pale? Mbona umeleta tipa moja tu? Yaani sijui kama imekamilika. Kama watoto walete ule mchanga. Wewe unanichafua bosi wako wakati mimi hela nakupa keshi. Ukitaka hela nakupa. Oh, nataka hela sijui mama yangu anaumwa tumbo nakupa. Oh, sijui mke wangu ana mimba, mimba yake na mtoto wake anacheza cheza sijui kaka nje nje ya tumbo. Sijui mimi nakupa.
Hey, Yesu, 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 Yesu.
Let's go.
Huku.
Twende kule ukamalizie.
Huku eh. Haya.
Niwahi kurudi nyumbani saa 2 tu ikifika nirudi nyumbani. Na nikifika kwenye shughuli shoga yangu nisicheze chula mama. Nisicheze na niliu, nisicheze sijui mwagarazi, sijui mwaganini ile unaojuaga wewe ile shoga yangu ile. Umenielewa? Sasa nikasemaje? Nikapiga kile haraka haraka nikachekecha. Nikasema ili udugu wangu asaidike na yeye. Nikaambia ukitaka nifanye yote wa mume wangu nipe 10,000. Baba akaingia mfukoni. Shika. Nikachukua mama. Ndio hiyo 10,000 ya kununulia wewe kijola. Upo nyonyi?
Shoga yangu, yani katika siku yani kwanza yani hapa yani
Wewe. Mbona iweka huko tena?
Aha, udugu.
Udugu huo vipi shoga? Udugu kwenye hela? Udugu sio kwenye hela shoga yangu.
Mama ushoga gharama hivyo. Gharama zenyewe ndo hizo.
Hapana, ushoga huo vipi kwenye hela? Kwanza nikuulize jambo, shughuli tunayo hatuna?
Ah, mwani shughuli ipo. Shida tu hapo mzinga. Hapa tu uwe na mzinga.
Bibi wewe. Ninunue tena mzinga mimi? Nijibu, mzinga nanunua mimi? Ha! Shoga yangu una hata aibu wewe. Mzinga nikununulie, kijola nikununulie. Jamani, ujiongeze hata kidogo.
Ah, basi shoga, kumbe kidogo nanunulia.
Ha? Na wewe naye hata ujiongezi.
Basi sasa ndo mimi ngoja nipate kichwa tukatafuta hiyo hela ya mzinga.
Kichwa ulete mambo kule.
Sasa je, hebu nipe kidogo nione aliyomo yamo.
La shughuli ile. Shoga yangu na tumbo hili.
Hapa sasa tin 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 tin. Ah! Wewe!
dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa Yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake.